Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya Darubini, sehemu ambayo tunajifunza mambo mengi kuhusiana na imani ya Kikristo, lakini pia tukiangalia mafundisho mengi ambayo kwa ujumla yanaenda kujenga imani yetu na kutafakari mambo ya Mungu. Na wakati mwingine huu Mungu ametupa kibali kuangalia jambo lingine katika imani yetu ya Kikristo, nayo ni ndoa na talaka. Ndoa imekuwa changamoto sana katika maisha yetu, na ndio maana nikachukua wasaa huu kuandika mambo machache na kuyasema mbele za watu ili kila mmoja aweze kujua nini maana halisi ya ndoa na je, Wakristo wanatakiwa kutoa talaka au la. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi ninakuomba mtu wa Mungu uweze kuchukua nafasi hii kusubscribe kwenye channel yetu, na lengo ni moja tu, uweze kupata taarifa pale ambapo video mpya inaweza kuwa inaachiliwa, lakini pia kuwafikia watu wengi zaidi ili neno la Bwana liweze kuendelea na kila mmoja aweze kupata injili ya kweli. Basi bila kupoteza muda, ninaomba tuende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mada yetu ya ndoa na talaka. Karibu sana. Nimeona vyema kuongelea kuhusu ndoa na talaka kwa sababu hili limekuwa tatizo kubwa, tena kubwa kwa watu wengi. Wale wasiomjua Mungu wanaona vema kumwacha mke kwa talaka, lakini pia hata watu wanaomwamini Mungu nao wanasema si mbaya kumwacha mke kwa talaka tena na kumwoa mke mwingine. Watumishi wengi wa Mungu wamewatelekeza wake zao, tena wale ambao wamezaa nao watoto, na tena wanaoa wake wengine. Hao watumishi wamo katika makanisa na wengine wanajiita maaskofu, wachungaji na hata walimu wa Injili. Zaidi ya hayo, washirika nao wanafuata nyayo zile zile za viongozi wao, tena wao wakiacha wake zao na kuoa wake wengine. Najua huenda usikubaliane na mimi katika mambo ambayo naenda kuyazungumza, lakini ninakusihi uendelee kunisikiliza mpaka mwisho, na kisha kwa pamoja tutatafakari vizuri mpango wa Mungu kuhusu ndoa. Kabla tujaenda mbali, basi kwanza tujiulize kwa umakini kabisa, hivi ni nini maana ya ndoa? Tukisoma kamusi ya Kiswahili sanifu inasema kuwa ndoa ni ukamilifu wa makubaliano, tena makubaliano ya hiari baina ya mwanaume na mwanamke. Watu hawa wamekubaliana waishi pamoja kulingana na mila, desturi na sheria za mahali fulani. Tukisoma pia maandiko matakatifu yanatuambia kuwa mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na hii inatoka katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 24. Hapa maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa jina lake. Adamu akawapa majina ya wale wanyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu uliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kwa mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa hebu tuone nini maana ya talaka. Neno talaka lina maana ya kuachana kwa mume na mke. Ni kuvunja agano la ndoa lililofungwa baina ya mwanamke na mwanaume waliokuwa wameoana. Kamusi ya Kiswahili sanifu inasema talaka ni mtengano au mwisho wa ushirikiano wa vitu au watu wawili waliokuwa wanashirikiana.
Na inaendelea kusema kwamba talaka ni idhini ya kisheria ya mume na mke kuachana. Sasa Biblia inasemaje juu ya kuachana? Hebu tusome Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Na maneno ya Mungu yanasema, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mungu alipomuumba Adamu hakutaka awe peke yake, bali aliona vema kumpa Adamu msaidizi. Na kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 23, na katika mistari hii Mungu anampa Adamu mke. Tena anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapo anasema mwili mmoja, na anaonyesha jinsi alivyounganisha. Mungu amewaunganisha kwa jinsi ya ajabu sana, ambayo hakuna mwanadamu yeyote mwenye kuona sehemu ya muunganiko wa mwanamume na mwanamke katika ndoa. Jambo hili liko katika mikono ya Mungu, na yeye pekee ndiye aliyewaunganisha. Basi hakuna mwanadamu mwenye uwezo na mamlaka ya kuwatenganisha wanandoa waliooana. Katika Mithali sura ya 18 mstari wa 22, maneno ya Mungu yanasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Tena katika Mithali sura ya 19 mstari wa 14 tunasoma maneno yafuatayo. Maneno ya Mungu yanasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Basi kila mtu aliye katika ndoa akumbuke kuwa Mungu anachukia kuachana. Tena hakuna mwanadamu yeyote aliyepewa ruhusa ya kuachanisha ndoa. Ukisoma katika Malaki sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anachukia kuachana kwa sababu wakati mlipopatana wewe na mwenzi wako, Mungu alikuwa shahidi, tena yeye ndiye aliyewaunganisha. Sasa hebu tujiulize, je, Mkristo anaruhusiwa kutoa talaka na kuachana au kumwacha mke wake? Hebu tuone. Hakuna maneno ya Mungu ndani ya Biblia yaliyo dhahiri kabisa yanayoruhusu Mkristo kutoa talaka na kumwacha mke wake. Unapouliza wale Wakristo wanaodai na kusema au kufundisha kuwa Mkristo anaweza kutoa talaka, basi wao watakuonyesha fungu la Mathayo sura ya 19 mstari wa 9. Na hapa maneno ya Mungu yanasema hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Kwa kweli mstari huu ingewapasa watu wasome vizuri, lakini pia ingewapasa warudi nyuma kusoma msingi wa ndoa ambayo imeandaliwa na Mungu. Katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 9 pamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Basi tuanze kuiona sehemu kuu ya kwanza ya mstari huu, Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 9. Na hii sehemu ya kwanza ni kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8. Katika mistari hiyo Yesu anawakumbusha Mafarisayo juu ya sheria ya Mungu inayowazuia wasiwaache wake zao. Akawakumbusha kuwa tangu mwanzo Mungu hakuruhusu kuachana. Yesu akawasisitizia kwamba aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe kamwe. Kwa hiyo mtu yeyote akifundisha kinyume na mwanzo atapotosha ukweli wa Mungu na kupoteza kanisa la Bwana. Mafarisayo wakamuuliza Yesu, tena wakamuuliza swali lingine, na wakasema hivi: ni kwa nini basi Musa aliruhusu kutoa hati ya talaka? Yesu aliwajibu kuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Kumbe inawezekana hata wale ambao wanadai kuwa ni ruhusa kutoa talaka na kuoa mke mwingine ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sasa hapa kuna jambo dogo labidi tujiulize na tutafakari. Ugumu wa mioyo maana yake ni nini hasa? Ni vema kujua kuwa sisi wanadamu tupo chini ya mamlaka ya Mungu. Hivyo kila jambo analotuagiza litupasalo kulifanya ni lazima tulifanye kwa moyo. Lakini tusipofanya tutakuwa na mioyo migumu isiyotii, isiyopondeka, mioyo isiyomcha Mungu. Maana moyo ndiyo chanzo cha vitu vingi vibaya katika maisha. Hebu tazama Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Ukisoma tena katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, maneno ya Mungu pia yanarudia kuhusiana na moyo. Na maneno ya Mungu anasema, lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama mioyo. Tena tunakumbushwa kwamba moyo ni kichaka wa mambo mengi sana hapa duniani na ndiyo chanzo cha vitu vingi sana. Lakini pia katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi: nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimuacha atakutupa milele. Kumbuka, Mungu hamlazimishi mtu kufanya alilomwamuru, bali hutuambia kila jambo faida na hasara zake. Usipotaka kufanya atakuacha uendelee, kwa maana ameshakujulisha. Na anapokuacha ufanye lile alilokuzuia, hana maana kuwa amekuruhusu ufanye au amefurahishwa nalo hilo jambo ambalo wewe unalifanya, bali amechukizwa na lazima atakuadhibu. Hebu angalia mfano huu katika Hesabu sura 22 mstari wa 2 mpaka 14. Balaki alimuomba Balaamu ili aje amlaanie wana wa Israeli ambao hakutaka wapitie katika eneo lake. Balaamu akasema, ngoja nimuulize Mungu, akiniruhusu nitakwenda pamoja nanyi. Maneno ya Mungu katika mstari wa 12 yanasema alimzuia kwamba asiende. Tena alimwambia sababu ya kumzuia kwamba usiwalaani watu hawa maana wamebarikiwa. Lakini watumishi wa Balaki walipokuja mara ya pili kumbembeleza ili waende pamoja, Balaamu akathubutu kumuuliza Mungu mara ya pili, je, niende? Bwana akamwambia nenda. Biblia inasema Mungu akachukizwa na hasira zake zikawaka kwa vile alivyomuuliza mara ya pili. Kumbuka alimwambia usiende, lakini moyo wa Balaamu ulikuwa mgumu. Hakutii maneno ya Mungu, akafanya kama alivyoona yeye mwenyewe. Bwana alitaka kumwangamiza Balaamu kwa sababu ya ugumu wa moyo wake. Tunasoma hivi katika Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Moyo wako unaweza kukuandalia mpango mzuri wa kumpa mkeo hati ya talaka, lakini jawabu la mawazo yako na usemi wako latoka kwa Mungu. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Maneno ya Mungu yanasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa wameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mumewe asimwache mkewe. Sehemu ya pili ya mstari wetu ambao huu ni mstari wa 9 pekee. Katika mstari huu wa 9 ndipo shetani anapowapepeta sana baadhi ya Wakristo. Watu wengi hufikiri kuwa Yesu anaruhusu watu walioana kuachana kwa talaka kwa sababu ya uasherati. Lakini Biblia haisomwi kama unavyotaka, ndugu yangu. Kuna njia mbili kubwa inayofanya uisome Biblia kwa mpango wa Mungu, si kwa mpango wa mwanadamu. Njia ya kwanza ya kuisoma Biblia kwa mpango wa Mungu ni kuiacha Biblia yenyewe iseme ili ikupe jibu katika lile usilo na jibu. Na njia ya pili, uangalie msingi katika kila swali ambalo huna jibu lake. Katika Biblia hakuna jibu lililo wazi linaloruhusu mke kuachwa kwa talaka kwa sababu ya uasherati. Hatusomi mahali popote katika Agano Jipya la Yesu Kristo mtu aliyemwacha mke wake kwa talaka kwa sababu ya uasherati na kuoa mke mwingine. Ila tunaona mahali pengi katika Biblia Mungu anapokataza kuachana. Basi swali pekee la kujiuliza ni hili: hivi ni nani katika Agano Jipya ambaye tunasoma habari zake kuwa aliacha mke kwa kutoa talaka na kuoa mke mwingine? Hebu tujitafakari hilo. Basi katika kutafakari, naomba tukutane wakati mwingine tukiangalia kwa undani hasa maana ya talaka na uasherati ndani ya ndoa. Maana halisi ya talaka na uasherati ndani ya ndoa. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.